Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, Nuru ya Asubuhi, ni kuombe ewe ambaye unafanya biashara ya duka, unafanya biashara ya genge, unafanya biashara ya aina yoyote ile, kupitia hapa asubuhi ya leo, karibu tupeane mawili matatu ili biashara ambayo unayofanya iweze kuwa nzuri, iweze kukuletea faida maradufu zaidi. Wengi twafungua biashara lakini tunakosa vitu viwili vitatu vya hapa na pale, huku na kule. Huenda si vya muhimu sana, lakini viko na umuhimu mkubwa kabisa. Kupitia hapa leo nitakwambia vile ambavyo kwenye biashara ambazo twafanya, vile ambavyo tunafukuza wateja. Naam, karibu tuangazie vile ambavyo bila kujua twafukuza wateja katika biashara zetu. Mimi ni ndugu yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati. Umejichanga hapa na pale, huku na kule, umeganga, umedunduliza hapa na pale, umekopa, na mwisho wa siku Mungu amejalia heri ukafungua biashara. Lakini baada ya kufungua biashara, mwisho wa siku unaishiwa akili za kuendesha biashara yako. Anakuja mteja na noti ya shilingi 10,000 anunue kitu cha shilingi 500, unachukia, unakasirika na kwamba huna chenchi, unajibu kirahisi tu, kisha uko zako bize, unaendelea kuperuzi simu yako, kuangalia chenga za maudhi za Chama na magoli ya viwango ya Mayele. Uko bize mtandaoni na hauna time na mteja. Yaani mteja amekuja kwako na noti ya shilingi 10,000, anataka kitu cha jero, unamwambia chenchi hauna na hauna mpango wa kujishughulisha. Huyo mteja umemkosa, siku nyingine hawezi kuja. Wateja unawakataa mwenyewe, alafu unaanza kulalamika eti biashara ni ngumu. Nikwambie tu biashara si ngumu, bali wewe huna akili. Wewe ni mjinga tu. Hivi unapotezaje mteja kirahisi hivyo? Hebu jiulize, ni lini ulienda katika biashara ya Mhindi na Mhindi akakosa chenchi? Wahindi siku zote kwenye maduka yao hawakosi chenchi. Iwe biashara ndogo kiasi gani, biashara ya bagia, biashara ya sindano ama mikate, hawawezi kukosa chenchi. Wewe ukipewa noti ya shilingi 10,000, kitu cha 200, 300, 400, 500, unasema dharau. Hivi ulifungua biashara kutafuta heshima au kutafuta pesa? Kama noti ya 10,000 inakupa shida kupata chenchi, acha kuuza vitu vya 100 100, nenda kauze vitu vya 10,000 10,000, tuone utamuuzia nani. Tuone kama huo mtaji wa kufungua vitu vya 10,000 10,000 unao. Wenzako wakiona mteja ana pesa kubwa kuliko mahitaji yake, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, maana watamshawishi mpaka asirudi na chenchi nyumbani kwake. Watamshawishi 10,000 yote iishie hapo hapo dukani. Ataambiwa hiki nacho ni kizuri, tazama hiki na hiki. Lakini wewe mtu akija na noti ya shilingi 10,000 unasema anakudharau. Hakika akili yako haina akili. Mwalimu wangu aliyenifundisha St. Augustine Sauti huko Mwanza, Dennis Mpagaze, yeye anasema kuna siku amewahi kwenda dukani huko Tunduru mkoani Ruvuma. Akafika dukani yuko na noti ya shilingi 5,000 na anataka apatiwe dawa ya meno na mswaki. Muuzaji wa duka akamwambia chenchi ana, akamwambia katafute chenchi, mimi sina chenchi dukani hapa. Alafu muuzaji ni kijana tu, yuko bize akichezea simu. Mwalimu anasema wala hakuzuga mara mbili tatu, aligeuza kurejea nyumbani, na kwenye hilo duka hakurejea tena mpaka hii leo. Wakati mwingine katika biashara zetu, iwe ni duka au genge, kioksi, biashara ya aina yoyote ile, tunaweka vijana ambao ni mabisho, vijana ambao hawajali kuhusu biashara, wanajali kukaa mitandaoni, wako bize kutongoza wanawake. Kwake mteja si kitu.
Yaani unakwenda dukani, muuzaji wa duka anakwambia katafute chenchi kwanza ndio uje. Yeye chenchi hana, tena anakwambia nenda kwa bodaboda wale wakupe chenchi, halafu njoo. Baada ya hapo chali yuko bize tu akichezea simu. Kazi yake kubwa ni kuwakataa wateja kisa chenchi hana. Muda wote bize kusikiliza muziki tu na kuchati. Ni upuuzi mtupu. Nikwambie ndugu yangu, kamwe kwenye biashara yako usiajiri mtu mpuuzi. Wako watu wengi wenye shida na kazi. Mfukuze mpuuzi kwenye biashara yako kabla biashara haijakufukuza, kabla biashara haijakurudisha kwenu kijijini. Wenzako unakwenda na 10,000, unahitaji bidhaa shilingi 300, anakupa na chenchi na anakwambia karibu tena. Kama mfanyabiashara unatakiwa ujipange kuhudumia wateja wa aina zote. Mteja anapokosa chenchi anaweza asikanyage tena dukani kwako mazima. Sasa kuna balaa lingine huko madukani. Watu wako bize kuongea na simu badala ya kuongea na wateja wao. Unaenda dukani unakuta muuzaji yuko bize na simu hadi ugonge meza ndio anashtuka na ndipo anaanza kukusikiliza. Huyu naye atakwambia nafanya biashara. Unafanya biashara gani na wakati muda wote upo bize na simu? Hauna muda wa kuangalia wateja. Nakuja dukani kwako, gengeni kwako, kwenye mgawa wako, kwenye baa yako, uko bize unaongea na simu, tena simu yenyewe ni ya umbea. Badala ya kumwambia huyo unayeongea naye kwamba samahani, nitakupigia baadaye, niko na mteja, wewe wala hauna mpango. Unaongea na simu huku unamwangalia mteja. Kuniangalia tu haitoshi. Ukiniangalia huku unaongea na simu, hiyo ni dharau. Binafsi nitaondoka tu. Mteja mara nyingi anataka aone anajaliwa kuliko mtu mwingine, ili siku nyingine avuke maduka yote, siku nyingine avuke magenge yote, aje kwako umpatie huduma. Hebu fikiria, unahudumia mteja huku mkono uliokuwa unakula chakula unapokea fedha ya mteja. Hapa kuna wateja utawafukuza tu, hata mimi nikiwemo. Biashara yako inakuwa kijiwe cha kupiga soga. Mteja anakuja anakuta mlangoni wako marafiki zako wengi tu, wako mashoga zako wengi tu wamekaa, halafu hata wajiongezi. Mteja anataka kununua nguo ya ndani, anashindwa kusema. Mteja anataka anunue kinga, hawezi kuongea. Marafiki zako wapo tu wamejaa dukani hapo, wala hawatoki. Unadhani mteja atakuja siku nyingine? Huyo umekwisha mkosa. Kuna biashara nyingine unakuta wanawake wametandika na mkeka, wako bize, wamekaa wanapiga umbea hadi chakula kitawafikia hapo hapo. Utadhani kuna maulidi, kumbe ni kwenye biashara ya mtu. Katika mazingira kama haya, kuna bidhaa hutohuza kabisa, hasa bidhaa kama kondom au bidhaa kama nguo za ndani. Wako baadhi ya wateja wanataka faraga, wanataka usiri. Anapokuja akakuta watu ni wengi, anunui, anaondoka. Mwingine anakuja dukani kwako, lengo lake atoe kwenye simu yake shilingi 1000. Unadhani atatoa? Na amekuta wamekaa wakaka au wadada wa kutosha? Hawezi kutoa, lazima ataondoka. Kuna wakati mwingine anakuja dukani kwako kwenye biashara yako, mteja anaongea sauti ya chini kabisa, wewe unamjibu kwa sauti ya juu. Huyo hawezi kurudi kwako tena, umemkosa. Lakini pia kuna ile tabia ya kumkaribisha mteja mpaka anakosa amani. Sawa, biashara ni ushawishi, lakini wewe ushawishi wako umevuka mipaka. Unamshawishi mteja mpaka unamfuata nyuma nyuma, ukimshawishi anunue. Hiyo sio sawa. Mteja akija unamkaribisha, unamwacha angalie atakacho, kama ambavyo wanafanya supermarket. Supermarket shida yao moja tu, bei.
lakini hakuna usumbufu. Ukiingia wanakuacha uchague kile ambacho unakipenda. Usipokipenda chochote kile unaondoka na hakuna anayekuuliza. Lakini wako baadhi ya wafanyabiashara anamganda mteja mpaka mteja anaona aibu kuondoka. Mbaya zaidi, wengine mteja akifika dukani anampatia pipi. Huyu siku nyingine hawezi kuja. Tengeneza mazingira huru katika biashara yako ili mteja aingie katika biashara yako bila kuogopa na aondoke bila kuogopa. Nikwambie tu, wateja wengi hawapendi kuulizwa ulizwa, hawapendi bugudha bugudha. Wewe mwache mteja, kama kuna kitu hajakielewa atakuuliza, lakini sio wewe mara umuonyeshe hichi, umuonyeshe kile, yani full usumbufu. Mwache mwenyewe aangalie, kama kuna kitu atakwambia, utamwambia. Mpe tu umakini na attention yako mteja, ila mwache atafute atakacho. Akiona hamna ataondoka, na akiondoka mwambie karibu tena, tena mwambie kwa upole na ukarimu, karibu tena. Sio mteja amekuja kwenye biashara yako na hajaona cha kununua, anaondoka, unamkata jicho kubwa mpaka anagundua umemaindi. Kuna sehemu twaogopa kwenda kwa sababu hiyo tu, muuzaji usiponunua ilo jicho ambalo utakatwa ni hatari. Wako wengine wamefungua duka lakini muda wote hawapo. Ndiyo, wako wengine wamefungua duka, amefungua genge, kafungua biashara, lakini muda wote hayupo. Yupo bize kwa jirani anapiga umbea, yuko bize kwa jirani anapiga soga. Mteja akija mpaka wakuite. Hii kitu inaboa, hii kitu si sawa. Kama haupo dukani kwako utapoteza wateja wengi sana. Naam, unapoteza wateja wengi mno. Mtu haendagi dukani ambalo halina mtu, anaogopa anaweza kaitwa mwizi. Wengine kabla hawajawatuma watoto dukani wanaangalia kama umefungua, wanaangalia kama upo dukani, wanaangalia kama upo kwenye biashara yako. Kama haupo, anamwambia mtoto aende kwingine. Mimi nikiingia dukani kwako alafu ndio naona unakuja kurupu kurupu, unanikimbilia, umetoka mtaa wa pili kupiga umbea. Ukifika tu na mimi naondoka na wala sikusemeshi kitu. Ndugu yangu, nikwambie, siku zote kaa kwenye biashara yako. Kuna wateja wengi unawapoteza kwa kuzurura zurura tu hovyo. Watu wengine huwa wanachungulia kwanza kabla ya kuja kwenye biashara yako. Akiona wewe haupo hawezi kuja. Nikwambie tu, biashara yako, duka lako, genge lako liwe wazi muda wote. Na muhimu nikwambie, kama ni duka, kama ni biashara fulani na haukai wewe, muweke muuzaji mwenye mvuto. Naam, muweke muuzaji mwenye mvuto. Wengine wamefungua baa, wauzaji hawana mvuto. Amefungua duka, muuzaji hana mvuto, muuzaji mchafu, muuzaji hajipendi kabisa. Ndiyo, twasema binadamu wote ni sawa, wote ni wazuri, lakini katika biashara sio kweli. Naam, sisi sote binadamu tupo sawa, sisi sote ni wazuri, lakini katika biashara hiyo sio kweli. Katika biashara kuna binadamu wengine wako na sura za kuvutia wateja na wako wengine wako na sura za kufukuza wateja. Mtu anaingia dukani, anaona mdada mzuri, anafika hapo ili amwangalie vizuri, inabidi afike hapo anunue bidhaa. Na hii si tu kwa wanaume na kwa wanawake. Ukimweka mtoto wa kike, basi make sure kwamba yuko na muonekano mzuri, msafi, anavutia. Ukimweka pia kijana awe hivyo hivyo, msafi, anayejipenda, hiyo itavutia watu wengi kuja. Maana wajuzi wa mambo wanasema sura nzuri inauza bidhaa, usafi unauza bidhaa, utanashati unauza bidhaa. Wekeza huko, tafuta watu wenye sura nzuri, watakusaidia kuuza. Usilete ubahiri. Dukani umemweka mdada mzuri, akipita mdada mwenzake atamwona mwenzake amependeza, atataka afike kumthaminisha, Atataka afike aone kavaa nguo gani ili na yeye akatafute nguo nzuri zaidi ya hiyo. Atapenda viatu vyake, nywele zake, staili yake ya kuvaa. Ataingia hapo dukani kuuliza hiki na kile na kisha kuongea na mwenzake, shoga, hii umepata wapi? Msuko huu umesuka wapi? Na hawezi kutoka hivi hivi, lazima atanunua na bidhaa mojawapo. Lakini kingine, umefungua biashara, muda wa kupika ukifika lazima utoke tu ukapike. Wateja wakija watakuita wewe haupo, uko bize, uko mtaa wa pili unapika. Huo ni utani. Biashara imekushinda, tafuta shughuli nyingine ya kufanya. Kama una mfanyakazi kila siku ni umbea tu, ukifika dukani humuoni. Naam, kama uko na mfanyakazi umemwajiri, lakini kila ukifika dukani haumkuti, yuko bize na umbea. Mara ya kwanza muambie, mara ya pili mkate mshahara, mara ya tatu mfukuze, tafuta mwingine. Wako baadhi ya watu wenyewe ni kawaida kuchelewa kufungua biashara, na pia wenyewe ni kawaida kuwahi kufunga biashara. Hii si kweli. Anawahi kufunga biashara, anachelewa kufungua biashara. Umefungua biashara, umeweka namba ya simu. Tukipiga namba ya simu haipatikani, ikipatikana haipokelewi, ikipokelewa anayekujibu utadhani mwanajeshi. Hii si sawa. Umejenga guest house nzuri, umejenga loji yako nzuri ya kisasa, lakini unakuja kufeli kwenye huduma kwa wateja. Mtu anaingia chumbani anakuta ndala za mguu mmoja, tena zimekatwa kama makatambuga au saganyoka, eti lengo tu usiibe. Hapa mteja akitoka harudi tena. Umeweka TV, remote zote hazifanyi kazi, na mteja analipa pesa nyingi tu, 30,000, 40, 20, lakini unashindwa kuweka hata mswaki wa buku na dawa ya jero. Hii ni dhahiri kabisa hujui biashara. Lakini pia loji nzima umeweka wahudumu wanaume, tena wahudumu wanaume wa kabila moja, muda wote wanapiga kiruga tu. Hiyo sio biashara. Loji yako umeweka wadada, wadada wote ni mcharuko. Ukiwaagiza kitu dukani, wakirudi chenchi wanakuomba uwaachie. Usipowaachia chenchi, chumbani haukuti taulo, visa kibao. Hapa mteja harudi tena, hata ukiweka dawa kutoka Sumbawanga. Nyumba zingine za kulala wageni aibu tupu. Ukienda bafuni vimewekwa visabuni vidogo, kisabuni kikidondoka tu kinapotelea chooni moja kwa moja, haukipati. Hapo utaoga bila sabuni. Loji umelipa pesa nyingi, gesti umelipa pesa nyingi, lakini huduma mbovu. Koki zimewekwa lakini hazitoi maji. Maji yapo kwenye ndoo na yapo nusu. Ili upate maji mpaka umtafute mhudumu. Mhudumu mwenyewe hayupo, yupo mtaa wa pili. Ukimwambia anasema tulisahau kuweka maji. Hii ni hatari. Umefungua biashara, unatoa huduma mbovu, na wakati biashara ni mashindano. Usipopata wateja mbio mbio unaenda kumsumbua na Bilu Pakisio Kajigili eti akuombee. Hii ni hatari. Tafakari, chukua hatua. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, swaiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukuran.